Yes, mtazamaji wa Nevia Media, siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye channel yetu pendwa ya Nevia Media. Kumbuka hapa tukikutana huwa tunapeana update mbalimbali za kimichezo, na siku ya leo nataka kukupitisha kwenda kutazama ama kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Neo Maema. Na ikumbuke kwamba siku ya jana Simba Sport Club iliweza kushuka pale kwenye uwanja wa Jamhuri ambapo ilienda kukipiga na wenyeji wao Dodoma Jiji FC, na wakachoshana nguvu kutokufungana bao hata moja, na mchezo ulitamatika kwa 0-0. Sasa kabla ya mchezo ule wa siku ya jana, kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Neo Maema aliweza kufunguka mambo mengi, lakini kabla sijakupitisha kwenda kutazama na kusikiliza kile ambacho aliweza kukizungumza kiungo mshambuliaji huyo, ni kama ndo mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, ni kusii tu na kukuomba usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo unaona yako hapo yameandikwa subscribe, na kisha uguse alama ya kengele ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba utakuwa unapata ujumbe mfupi pindi tu tunapopandisha stori zetu. Na ukifanya hivyo basi utajihakikishia kwamba tayari umeshakuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media, na tunapopandisha stori zetu basi zinakuwa hazikupiti. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali, siku ya leo tunaenda kutazama kile ambacho aliweza kukizungumza Neo Maema, mshambuliaji wa Simba Sport Club. Sasa kiungo wa Simba Neo Maema amesisitiza kuwa mafanikio ya timu hayategemei mchezaji mmoja mmoja pekee, bali mshikamano na umoja wa kikosi kizima ndio unaweza ukafanya timu kufanikiwa. Maema anaamini mshikamano huo ndio msingi wa safari ya Simba kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Na hapa naweza nikanukuu maneno yake ambayo aliweza kuzungumza Neo Maema, kiungo mshambuliaji huyu. Sasa maneno yake ambayo aliweza kuzungumza ni haya hapa: Umoja, morali na mshikamano wa timu ndiyo silaha muhimu zaidi. Hizi huchangia kuunda mazingira mazuri ya kushirikiana ndani na nje ya uwanja. Aliweza kuyasema hayo Neo Maema, na aliweza kuongeza kuwa hali hiyo inachochea wachezaji kushirikiana kama familia moja. Kiungo huyo amebainisha kuwa wachezaji wachache wanaweza kuamua matokeo ya mechi fulani, lakini timu yenye mshikamano na umoja ndiyo inayoweza kubeba mataji mwishoni mwa msimu. Aliweza kuongeza na kusema kuwa mshikamano unazidi mbinu za kucheza pekee, na furaha yake kubwa inatokana na kuona wachezaji wakiwa na mshikamano huo ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo. Na hapa naweza nikanukuu maneno yake tena ambayo aliweza kuyazungumza: najua inahitajika nini ili kushinda ligi. Mshikamano ni kiini cha mafanikio. Aliweza kuyasema hayo Maema. Amefafanua kuwa furaha iliyopo ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo na namna wachezaji wanavyoshikamana ni jambo muhimu sana kwake. Maema ameongeza kuwa timu ipo kwenye safari ndefu, hivyo wachezaji lazima waendelee kushikamana. Mshikamano huo hauishii tu kwenye uwanja bali unapaswa kuonekana katika kila kipengele cha maisha ya timu. Kiungo huyo ameahidi kwamba kikosi cha Simba kitaendelea kujipanga kwa kila mchezo, kuhakikisha kila mchezaji anatimiza majukumu yake kikamilifu na kuisaidia timu kufanikisha malengo yake. Aliweza kuyasema hayo Neo Maema, ambao ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club. Hasa kama ndo mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, ni kusii tu na kukuomba usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo unaona yako hapo yameandikwa subscribe.